Bwana, mambo fresh kabisa.
Naona umetoka na tabasamu. Zaidi la Kagera lile.
Bwana, yani ile tabasamu la Kagera na ila leo limezidi zaidi yani kuliko yale yote ambayo yalitokea.
Naliona.
Manake unajua furaha ya leo hata mtoto mdogo ambaye yupo tumboni kwa mama yake anafurahia ushindi wa Simba.
Magoli mawili, Onana akifunga, Onana ambaye wana Simba wengi walikuwa wanamkataa hapa katikati.
Unajua siku zote unavyomponda mchezaji unamponda ili aweze kufanya vizuri, lakini je, atafanyaje vizuri kama unamponda? Ni lazima apate mwalimu wa viwango vya juu. Wakati tupo Mbagala, nakumbuka nilikwambia mechi ya kesho kutwa tarehe 19 hakuna kitakachoharibika. Kinachotakiwa na Simba kwenda hatua nyingine, lazima tupate matokeo. Yatapatikana vipi? Kuanzia kwa mashabiki, viongozi pamoja na wanachama na wachezaji wenyewe kwa ujumla, tukiwa kitu kimoja. Na ndio maana nikakwambia mpira utakaopigwa tarehe 19 ni tofauti na mpira tuliocheza na Kagera, kwa sababu Kagera tulikuwa tunafanya mazoezi kujiandaa na mechi ya tarehe 19. Nadhani wewe mwenyewe umeona Onana ni sawa sana na Messi mmoja.
We.
Yani Onana sawa sana na Messi. Hakuna ambaye hajaona.
Benchika na kitu.
Benchika nilikwambia kwamba Benchika, yani Benchika alivyokuja hapa, yani hata Man City wenyewe wanajua kabisa huyu ni Benchika kweli kweli. Umeona? Yani huyu ni Benchika kweli kweli. Hakuna ambaye hajui kiwango cha Benchika. Nadhani mpaka sasa hivi hizi ni mechi zake kadhaa tu, zaidi ya tatu. Lakini ukiangalia mfumo wa Benchika na Robertinho, Benchika ni mwalimu wa viwango vya juu sana. Yaani ni sawa mwalimu wa Man City anavyoifundisha Man City ndio sawa kama Benchika anavyoifundisha Simba. Yaani anapenda mpira utanue uwanja, yaani mpira upigwe, kila mwana Simba ajue kwamba mimi ni kocha, na kila mwana Simba ameona ukocha, kocha huyu ubora wake uko wapi. Kwa hiyo kwetu ni furaha, na furaha ya sasa hivi kiuhalisia bado, yani kwa sasa hivi bado ni mazoezi. Yani kwa sasa hivi mechi tuliocheza bado ni mazoezi. Furaha zaidi, na ndio maana nikawaambia mashabiki wenzangu tusikate tamaa, na tunavyowasema viongozi hatuwasemi kama tunawachukia, tunawasema viongozi ili waendelee kuboresha walipo, na ndio maana kiongozi si kwamba unamchukia, maana kauli yangu kila siku nazungumza, unapomkosoa kiongozi si kwamba unamchukia, bali kiongozi unamzungumzia na unamkosoa ili aweze kurekebisha zaidi kile kinachotakiwa kwa wanasimba. Leo ukimuuliza mwanasimba kuanzia mechi ya Kagera na hii ya leo, hakuna mwanasimba yote anayeondoka akiwa anahuzunika, akiwa ana furaha, sababu mechi imechezwa inavyotakiwa. Kwa hiyo naambia ndugu zetu wakubali kuiga matokeo ya kesho.
Kwanza kesho wanacheza.
Kesho wanacheza. Unajua kujielewa na mtu asiojielewa ni vitu viwili tofauti. Leo tumecheza watu wanaojielewa, kesho wanacheza watu wasiojielewa. Washazoea kucheza kutumia yao kwa kuwahamasisha wavae vitu ambavyo havina faida. Una huyu mhamasishaji wao anatoka anakuambia mkija uwanjani hamjavaa jezi za Yanga hamwezi kuingia uwanjani, lakini hawajui kwamba kuna wana Yanga hawana uwezo wa kununua jezi. Je, yeye ambaye unamzuia hivyo asije uwanjani kisa hana jezi, hujui unamnyima haki yake. Lakini yote kwa sababu gani? Kuna anayejielewa na asiyojielewa, kwa sababu ndio nanukuu kauli ya Haji Manara kwamba pale Yanga wenye akili ni watu hawa wawili, Mzee Sunday Manara na Kikwete.
Baba yake
Kwa hiyo mechi ya kwao hao wasiojielewa watajua wao wenyewe wasiojielewa, ya kwetu tunaojielewa tumeshaimaliza.
Kwa hiyo muone mtani naye akifuzu kesho. Kama kesho akipata alama 3 hapa.
Kwa mimi binafsi sitaki unafiki, namuombea mabaya. Maana hata nikisema nimuombee mazuri uongo. Wao ubaya walianza wao wenyewe. Kwa hiyo ukitangaza ubaya na mwenzio naye anatangaza ubaya, mimi kiuhalisia hapa kwenyewe tumebakisha vitu hapo. Hapo ndani tumebakisha vitu.
Vitu gani hivyo?
Hapo kuna vitu vimebaki hapo. Mimi nakwambia hizi goli mbili hizi ulizoziona, hizi goli mbili ndio anapigwa yeye.
Kumbe za vitu. Jumamosi utaviona. Kumbe goli mbili za vitu.
Nakwambia hivi, kalili ya maneno. Hizi goli mbili tulizofunga hawa ndio atapigwa mtani kesho.
Vitu vyenu mmebakisha.
Si dua tu hapo ndani dua. Sisi Waarabu bwana.
Ah, mwana
Dua, dua. Kwa hiyo ndio nikakwambia kwamba kitu kimoja. Kila mwana Simba asihuzunike, kila mwana Simba awe na furaha na timu yake, kwa sababu Simba ni ya kwetu. Simba yani ni ya dunia nzima.
Tuangalie kiwango cha Ayubu, umeona leo?
Yule golikipa Diarra asome. Diarra inatakiwa aige kwa Ayubu. Yaani Diarra kakaa pale golini sasa sana magolikipa wote wa Tanzania. Yaani Ayubu mmoja hakuna bahasha. Kimataifa bila kutumia akili yako timamu kuandaa wachezaji kujituma ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekaa vipi? Mashabiki wanataka kitu gani? Wanataka furaha. Ni lazima.
Viongozi hawa mlikuwa mnalilia.
Na ndio maana mimi mwenyewe nilimsema Mangungu, nilimsema Salum Tragei, nikasema Mangungu kama ngau mtakuja na yenu mkae wapi?
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza wewe.
Uwanjani. Lakini kwa sababu gani tumewasema viongozi? Ni lazima wajue Simba hiyo, Simba tunaijua sisi ni Simba ya furaha. Haya maumivu ambayo tulikuwa tunapata ndani ya siku kadhaa, wamezoea watani zetu. Watani zetu Sisi tumezoea ndio tunasema kiongozi. Kiongozi anaposema sio kama hapendwi. Kiongozi anaposema sio kama hapendwi.
Kwa sasa hivi mmeanza kulizika Simba yenu.
Yaani tunasema tumeanza kulizika, lakini waongeze. Lakini ni vipi utawavuta? Ndio maana nikasema hivi, sasa hivi wewe jiulize hata Bocco. Na ambao Yani sasa hivi Benchika akistafu, Bocco anakuwa kocha kama msaidizi wa Benchika, sababu CV ya Benchika yani hata Bocco anaiweza.
Juzi kafunga.
Simba kuna mchezaji mbovu.
Kwa Simba wote ni wazuri.
Yani sasa hivi wote, ila ili mradi tu wasibweteke, sio kwa sababu tukikaa, yani unajua ukishakaa na viongozi, walimu ambao wanaitengeneza timu ndio faida yake. Kwa hiyo huyu mwalimu nilichomkubali ni kitu hiki, hapendi kuingiliwa